Hello my people, welcome again on NowTrendingAfrica. Hivi leo tunaenda kuzungumzia habari ambayo inagonga vichwa vya habari ni kuwa former gavana Mike Sonko Mbuvi ambaye alikuwa gavana Nairobi na lawyer Miguna Miguna ambaye alikuwa deported akienda nje ya nchi, kuwa Miguna Miguna anapost kushinda kupost pale katika Twitter na katika mtandao zake kuwa Mike Sonko akona pesa lakini pesa zake anapata katika njia zisizo za halali za kuvunja sheria ya nchi, kuwa anauza dawa za kulevya na anafanya money laundering, ndio sababu Mike Sonko anapata pesa. Sasa leo Mike Sonko amejibu Miguna Miguna na kumhakikishia kuwa yeye anapata pesa zake katika njia ya halali wala havunji sheria ya nchi kupata pesa zake. Amwambia Miguna Miguna kuwa yeye ni mzembe ambaye anatafuta visababu katika watu, maana yeye ni mzembe sababu ya vijana wadogo maloya kama Miguna Miguna wametengeneza mamilioni ya pesa, majinsi wanatengeneza milioni ya pesa kutumia uloya yao na katika kazi zao. Yako pale mitandao na kuongea mengi na kusema watu wanatumia laundering money, wanatumia njia zisizofaa kupata pesa na visababu vingi. Amemwambia yeye ni uzembe na afanye kazi. Amemhakikishia leo kuwa yeye anapata pesa zake kihalali. Hebu tumsikize alivyosema.
More, according to the Auditor General. My friend Sonko is looting every land in Nairobi. He has a criminal record from Mombasa where he was jailed because of fraud, forgery, and drug dealing. Then he ran away from jail. So he's a cartel because he has a criminal record. And right now, he's grabbed many pieces of land and then stages a PR show, PR stunts where he videotapes and pretends that he's come to rescue. My friend Peter Kenneth bankrupted
Wizi. Miguna, you are a fool. And today I want to respond to you. I want to kukujibu hiyo ukumbavu yako, hiyo ujinga yako. Unadhani utakuwa unatishatisha watu ama juu ya hiyo kizungu yako mingi mingi unadhani unaogopewa. Wewe ni kwanza, wewe ni mkumbavu, na leo nataka nitakujibu point by point mahali mimi hutoa pesa yangu, na wewe nataka uniambie unatafuta pesa kwa njia gani. Unashindwa mpaka na ma Gen Z lawyers. They are lawyers who are very young and they are billionaires. Yeah. You think people can make money through crime, through criminal activities peke yake? Hey, grow up bana. Leo wacha nikujibu vile mimi hutengeneza pesa. Nasema wewe ni mkumbavu sababu kuna young Gen Z lawyers from your community. Yeah? From Luo Nyanza, very bright lawyers. Sijaona mimi lawyer from Luo Nyanza akipiga piga mdomo. We have young lawyers like kina Rene, kina Hans, young Gen Z lawyers who have made millions kwa ma transaction. 200 million, 250 million kwa sell transactions. Yeah? Kwa legal fees. As per the remuneration scale like LSK, watu wanalipwa. Eh? Lawyers work hard, they are paid. Watu ni mdomo, mdomo, Sonko, drugs, money laundering, stupid. Fankulo. Na usifikiri Miguna tumesahau the kind of criminal activities you and your father used to do kwa Jerusalem. Wewe na baba yako. Kazi yenu ilikuwa mnavunja manyumba za watu, mnabeba ma TV, mnabeba ma fridge. Eh? Why you don't want to open that, to remove that cap, hiyo kofia ya Kiislamu umevaa? Because you have a big panga cut hapo. Forehead yako ni kama equator imepasuliwa mara mbili na panga. Eh? Karibu uwawe juu ya wizi ya kuvunja manyumba za watu. So wewe, thank God has helped you. Yeah, umekuwa noise maker. Yeah? God has helped you, umekuwa mtu ya mdomo huko Canada. So let me explain to you today. Let me answer you.